Katika kutafuta maisha, watu huwa wanatumia mbinu na njia mbalimbali. Ndo maana usishangae kumkuta mhasibu wa benki lakini akakwambia maisha yake alianza kupitia kuwa mama ntilie. Ukamkuta mwanajeshi wa kivita ambaye labda alikuwa nesi. Ukamkuta rubani ambaye labda alianza kuitimiza ndoto yake ya urubani kwa yeye kuwa dereva bodaboda. Leo nakuja ndani ya Ayo TV kukusogezea viongozi wakuu wa nchi walioanza kazi zao katika burudani na michezo, na hiyo ikiwa ni kabla ya kuingia Ikulu. Mimi ni Pasco Mwakioma, MC Mwakioma. Nikianza na wa kwanza ambaye mimi namfahamu, huyu anaitwa Andry Rajoelina. Ni rais wa sasa wa kisiwa cha Madagascar katika bahari ya Hindi. Aliapishwa Januari 2019. Awali alikuwa rais wa mpito kutoka 2009 hadi 2014 baada ya kukimbia nchi aliyekuwa rais wa taifa hilo Marc Ravalomanana mwaka 2009. Vuguvugu la upinzani likiongozwa na Rajoelina lilimfanya Ravalomanana kukimbilia Afrika ya Kusini. Umoja wa Afrika ulieleza kilichotokea Madagascar ni mapinduzi na kupelekea wafadhili wa kimataifa ikiwemo Marekani kuzuia msaada wa kifedha wa mamilioni kwa taifa hilo. Kabla ya kuingia katika ulingo wa kisiasa, Rajoelina alikuwa ni mfanyabiashara katika kampuni ya uchapishaji na matangazo. Akiwa na miaka 20 alikuwa DJ wa muziki katika vilabu vya usiku na mabaa katika mji mkuu wa Madagascar, Antananarivo. Wapo pia viongozi walioanza shughuli za maisha katika uchekeshaji na wameondoka madarakani hivi karibuni kama Marjan Šarec aliyekuwa waziri mkuu na ndiye mkuu wa serikali ya taifa la Ulaya ya Kati Sloven kutoka 2018 hadi 2020. Jimmy Morales alikuwa rais wa 50 wa taifa la Amerika ya Kati Guatemala. Alihudumu katika nafasi hiyo kutoka 2016 hadi 2020. Kabla ya kuingia katika siasa na kuwa rais, Bwana Morales alikuwa ni mchekeshaji katika television. Imran Khan, huyu ni waziri mkuu wa sasa wa Pakistan na ni kiongozi mkuu wa serikali. Ni waziri mkuu wa 22 katika taifa la wakazi milioni 220 na lenye silaha za nyuklia. Khan aliingia madarakani Agosti 2018. Kabla ya kuwa waziri mkuu, hakuwa mgeni wa siasa za Pakistan, ingawa kilichompa umaarufu zaidi ni kuwa mchezaji wa kimataifa wa cricket. Alikuwa kapteni wa timu ya taifa ya Pakistan iliposhinda kombe la dunia la cricket mwaka 1992. Imran Khan mwenye umri wa miaka 69 yuko katika mtihani mkubwa wakati huu juu ya hatma ya uongozi wake. Nchi hiyo inakabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei, akilaumiwa kwa usimamizi mbaya wa uchumi. Sauti kadhaa za wapinzani wake kisiasa zinasikika kila uchayo zikimtaka ajiuzulu. Jacinda Ardern, huyu ni waziri mkuu wa 40 wa New Zealand kutoka chama cha Labour. Aliingia madarakani 2017. Kabla ya hapo alihudumu katika kiti cha ubunge baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2008. Wakati anaingia madarakani alikuwa kiongozi mdogo zaidi kiumri kuongoza serikali, wakati huo akiwa na miaka 37. Katika uchaguzi mkuu wa 2020 chama chake kilijipatia ushindi mkubwa ambao ulitokana na kukua kwa ushawishi wa waziri mkuu huyo. Alianza kukubalika nje ya nchi kwa kuwa kiongozi mwenye umri mdogo. Pia namna alivyoshughulikia mashambulio katika misikiti miwili katika mji wa Christchurch yaliyoua watu 49 kulimpa umaarufu mkubwa nje ya nchi. Mapambano dhidi ya uviko ni karata muhimu iliyompa ushawishi mkubwa New Zealand. Nchi hiyo imefanikiwa kudhibiti maambukizi katika nchi hiyo na kuwa mfano katika ulimwengu wa nchi iliyofanikiwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Kabla ya kuwa waziri mkuu na kuwa mbunge, Jacinda Ardern alipata kuwa DJ wa muziki katika matamasha na vilabu vya burudani nchini Switzerland. Katika ukurasa wake wa Instagram bado ziko picha akiwa DJ na jumbe za zamani akihamasisha watu kuhudhuria matamasha.
Mwingine ambaye ni naye katika listi hii ni rais wa Ukraine, Volodymyr Zelensky. Aliingia madarakani Mei 2019. Ni rais wa sita wa Ukraine. Nchi yake kwa sasa inakumbana na mtihani mkubwa baada ya kuvamiwa na Urusi. Mamia ya watu wameshauawa na maelfu wameikimbia nchi hiyo. Licha ya Zelensky kukosa mizizi katika siasa na utawala, ameonyesha uwezo mkubwa wa kiongozi wakati huu wa vita. Ameonyesha ukomavu mkubwa kutoka mchekeshaji hadi shujaa wa taifa. Kabla ya kuwa rais, alijipatia umaarufu mkubwa kwa kazi yake ya uchekeshaji katika majukwaa ya sinema na mfululizo wa filamu fupifupi za kuchekesha zilizopewa jina la Mtumishi wa Watu. Kwa sasa ana umri wa miaka 44. Alianza shughuli za uigizaji na uchekeshaji akiwa na miaka 17. Mwaka 2015 ndio msururu wa vichekesho vya Mtumishi wa Watu vilipoanza kupeperusha katika television, akiigiza kama rais wa Ukraine na sasa ndiye rais wa taifa hilo. Katika nafasi ambayo anatufungia katika listi ya viongozi wakuu wa nchi ambao walipita kwenye michezo na burudani ni naye George Weah. Nani asiyemjua rais wa sasa wa taifa la magharibi mwa Afrika, Liberia? Aliingia madarakani Januari 2018 chini ya chama cha Congress of Democratic Change baada ya kujikingia ushindi wa asilimia 61.5. Weah alirithi kiti cha urais kutoka kwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuwa rais barani Afrika, Ellen Johnson Sirleaf. Kabla ya kuingia katika kinyang'anyiro cha urais, Weah alikuwa seneta katika bunge la Liberia. Ndiye mchezaji mpira wa kwanza barani Afrika kuwa rais wa nchi. Kwa miaka 14 amecheza mpira katika mataifa ya Ulaya, Ufaransa, Italy na Uingereza, akichezea vilabu vikubwa vya soka kama Monaco, Paris Saint-Germain, yani PSG, AC Milan, Chelsea, Manchester City na Marseille. Mchezaji wa zamani wa mpira wa magongo Marekani Spark Anderson, katika nukuu yake maarufu anasema, unaweza kuwa yoyote unayetaka kuwa, muhimu uwekeze jitihada za kutosha. Ulimwengu umezoea kuwaona wanasiasa wakitoka katika familia za wanasiasa, ama wanasiasa waliojielekeza katika elimu au hata wafanyabiashara wakubwa wanaotumia pesa zao kuingia katika siasa. Lakini wapo wanasiasa ambao maisha yao hadi kufikia katika siasa na kuwa watawala walianza katika kazi ambazo hazina mwelekeo kisiasa kabisa. Orodha ya viongozi wa nchi ambao walianza katika michezo na burudani kabla ya kuingia ndio hiyo nimekusomea. Hii ni Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Endelea kukaa nasi karibu kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo.